Akaniuliza huku ninaomba, unamwombea nani mami? Nikamwambia kuna mwana wa Mungu ana mimba, ameshindwa kujifungua, ameambiwa operation. Naongea kama naongea na mtu mzima. Kule alikoenda mwamini akaniambia atajifungua mami, tena atajifungua mtoto wa kike. Nikaa nimemwambia Mama Esther, Deliver ameniambia atajifungua salama na atajifungua mtoto wa kike. Ilikuwa saa 9:30, saa 10 Mama Esther akanipigia simu, binti yake amejifungua mtoto wa kike. Haleluya. Sasa Mungu alichompa kuangalia mpaka kilichomo ndani ya tumbo la mtu, Mungu yeye ndiye anayejua. Haleluya. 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 Wenda akawa mkombozi kwa watu ambao msimsumbue mtoto wangu, sipende kumsumbua. Amen. Haleluya. Haleluya. Mungu anaweza katengeneza mazingira kama mkombozi wa watu wa wazao wa mama ambao wana shida za uzazi. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu alikuwa katika kumwambia, baadaye mama Esther alinipigia simu kawaambia tena muamini, walifurahi sana, wakaliambia kanisa likafurahi, maana alikuwa amehuzunika kwamba sasa tumekuja kwenye huduma alafu yatokee mambo ambayo sio mazuri. Kwa kweli mshangilie Bwana kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Kama nimemwambia baba, baba akasema mimi nilishangaa siku moja ilikuwa inacheza Simba na Azam majuzi kati tu hapa. Sasa Alfa akanaangalia, yeye Alfa sinini ni mpenzi wa Simba, akanaangalia kila wakipiga Alfa anavurugika. Baba akamuuliza Deliver, wewe ni mshabiki wa timu gani? Deliver akamwambia Yanga. Akamwambia sasa inayocheza ni Azam na Simba, ni timu gani itakayofunga? Akasema Simba itafunga, tena mabao mawili. Tena kweli ikafunga mabao mawili. Wayanga mkasome. Wayanga mkasome. Haleluya. Karudi uwanjani. Jina la Bwana libarikiwe. Shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Mungu akutazame. Amen. Haleluya. Akaangalia, nilikuwa hapo lakini haikuwa somo langu, lakini kwa sababu watumishi wamenikuna, basi nirudi pale. Nina dakika 20 za kusimama madhabahuni. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akaangalia akamwambia Musa, Musa una nini mkononi mwako? Akasema nina fimbo. Fimbo ile alikuwa anachungia wanyama.
Kwamba uende kwa Farao umwambie awape ruhusa watu wangu waende wakanitumikie. Akasema nitamwambiaje? Atakwambia jifanyieni miujiza, maana wameshazoea. Mungu anajua akili za wanadamu. Akisema jifanyieni muujiza, piga hiyo fimbo chini, ibwage chini, itageuka, itageuka, alafu utaona atakachokifanya. Ndiyo kusudi ambalo Mungu aliliona alipoenda na Haruni ndugu yake, wakaenda kwa Farao ofisini, wakamweleza. Farao akasema jifanyieni miujiza. Nitaaminije? Maana Musa alikuwa anamwambia Mungu, Mungu wakati anamtuma akasema hawatanielewa, hawatanielewa kwenda kuwaokoa. Musa alijua, unanitumaje kwa Wamisri wakati nimewakimbia na ninajua mambo yao. Na Musa amekulia kwenye nyumba ya kifalme, akajua hawatanielewa, naendaje mikono mitupu, naendaje, nina nini? Mungu akaangalia una nini mkononi, ndipo akamwambia hapo hapo, hicho hicho ulicho nacho unaanza nacho hicho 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 ambacho kinaonekana ni dhaifu, hicho hicho unaona anza nacho. Jina la Bwana libarikiwe, haleluya. Wakati wameipiga chini wakiwa ofisini kwa mfalme, wakaipiga chini ikageuzwa, Mungu akaigeuza. Farao na yeye akasema, nenda watumishi wangu, nenda mkanitie waganga na wachawi, na wenyewe walete fimbo zao. Na wenyewe wakaja wakakusanyika wote. Walipofika pale na wenyewe akazipiga wapi? Chini, zikageuka kuwa nini? Alafu ya Musa ikameza zote.
Haleluya. Haleluya. Watumishi wameelezea habari za Daudi. Daudi tulikuwa tunajifunza kila siku kwamba alimpiga Goliati kwa nini? Kwa kombeo. Haleluya. Lakini kumbe alichotangulia nacho ni nini? Ni nini? Wakati Goliati linashangaa, linamwambia wewe umenijia na fimbo, likaanza kutetemeka na kuogopa. Ha, kumbe jamaa ana silaha nyingine ameficha. Unabadilika, badilika, usisomeke. Haleluya. Asiwepo kukusoma kwa jina la Yesu. Tembea kama shujaa. Pigia glory makofi yako mazuri. Asiwepo kukusoma. Amen. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Tulisema fimbo hata kipofu anatembea na nini? Ili aangalie nini? Njia kama ni nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Walimu shuleni lazima watembee na nini? Kwa ajili ya kufanyaje? Watoto. Haleluya. Haleluya. Wafalme wana nini? Mzazi nyumbani analea mtoto kwa nini? Yesu ana fimbo nini mkononi mwake ana nini? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi yako mazuri. Mimi nimewaelewa watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimewaelewa vizuri kabisa, waongezee makofi mazuri kwa haya ambayo wametufundisha kwayo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo silaha yako ya fimbo ni kuielekezea. Amen. Haleluya. Pigo la nini? Pigo la nini? Pigo la nini? Tulijifunza kitabu cha Hesabu juzi. Mungu anapomwambia Musa na Haruni kwamba waagize wana wa Israeli wote walete nini? Wapi? Kwenye hema la kufanyaje? Na kila mtu fimbo yake iandikwe nini? Jina lake. Alafu inafanywaje? Inachipuliwa. Kwamba zikiletwa madhabahuni zinafanywaje? Zinachipuliwa. Sio ya kumpigia mtoto wala mke wako. Kuna watu hapa wamepiga watoto wao kwa pigo la mwisho, unamlaani mtoto. Kama ukimpiga mke wako kwa pigo la mwisho, hiyo umeivunja mwenyewe ndoa. Wa baba, ukimpiga mke wako kwa pigo la mwisho, umeivunja mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe. Mama, ukipigwa kwa pigo la mwisho, huyo mwanaume hakutaki, anakuona wewe ni pepo ndani yako, anakuona wewe ndio mchawi wake. Amen. Haleluya. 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 Jamani, bado dakika 7 wakati nilitakiwa niingie kwenye mafundisho mengine. Hasa hawa nao wamenishawishi. Hebu tuangalie sasa. Tuangalie. Nilikutuma nini leo? Nini? Nataka tumwambie Mungu ardhi izungumze. Amen. Haleluya. Ifanyeje? Inawezekana? Inawezekana? Haleluya. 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 Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1 mstari wa 26 imeandikwa, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Haleluya. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Mungu ameumba mtu ili afanyeje?
Sio kutawaliwa. Ukafanyeje? Ukatawa vitu vyote, sema vitu ukavifanyeje? Ehe.
27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Haleluya. Akasema zaeni mkafanyeje? Zaeni mkafanyeje? Mkafanyeje? Zaeni mkafanyeje? Ni mwaka wako wa kufanyaje? Mwaka wako wa kufanyaje? Wa kufanyaje? Kila kitu zaeni mkaongezeke. Watoto wangu waliopita mbele, Mungu awape neema ya kuzaa na kuongezeka. Haleluya. Kila unachokifanya ni mwaka wako kukubali kuongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Maana amemfanya mtu kwa mfano wake. Yeah.
Haleluya watumishi. Kwa kweli watumishi mbarikiwe na Bwana. Lishikeni neno ambalo alilowatabiria Deliva. Wote wenye mahitaji ya watoto, mwaka huu Mungu anaenda kuwajibu. Haleluya. Nimeogopa, nimetetemeka mama alipofikia hiyo. Haleluya. Wiki iliyopita Deliva alikuja kwangu na furaha. Haleluya. Alipofika pale alikuwa anaingia kitumbua, akanisalimia, shikamoo dada Ishara. Nikamwambia marahaba, ujambo? Sijambo. Mtumishi wa Mungu, mwaka huu hujanitabiria. Mwaka huu naenda kubeba nini? Naenda kupata vitu gani? Deliva akaniambia, huu mwaka mimi nataka ukazae. Aliponiambia huu mwaka nataka ukazae, furaha alicheka kweli, ila mimi nikashtuka. Pale pale nikaona nisipingane na yule roho, nikamwambia sawa mtumishi, nikazae baraka, mafanikio. Haleluya. Ukiangalia mimi ni ishara. Haleluya. Ikiwa mimi ni ishara, unaenda kufanikiwa mwana wa Mungu. Huu mwaka tembea nalo.
Amen. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ehe.